Ni nahodha na nahodha ni maneno
Mikakati anapiga minus moja safi na kujaribu kuunganisha moja kwa moja. Elisa rudi tena kwake muhusika mkuu Captain Fantastic, moja kwa moja
Anakataa na gonga vizuri kabisa Abdul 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 Hakim Abdi, wanakataa Rwanda.
wanapwaya
na
kati ya dimba tena.
wametoboka ulivyosema Michael Were Muhusia. Unajiuliza kwenye hili kundi inakuwaje Sudan hawana alama hata moja katika hili kundi? Vijana wa Sudan magoli hawafungi, wamepigwa mechi za kwanza. Na ifanyie marekebisho Michael, kuna wachezaji ambao nafikiri kwamba utatoa wote, lakini utaangalia ni vipi utaimarisha kiungo cha kati.
Upya sasa Alvin Kibe, Kibe kata wa kwanza, kata wa pili, anakataa anakata Jijie Ndayishimiye.
Zaidi.
Naam, wanakataa Rwanda. Mchezaji mmoja wa Kenya Collins Ochieng Muse Kariuki anaweka miguu yote miwili, lakini mwamuzi Stanley. Kona nyingine Asoko piga Stanley, bado wanakataa katakata huko. Kwizera ndio mchezaji ambaye anaangaliwa sana, anakuja Baron Kenya Kariuki, lakini anakatwa. Maana mwalimu huyu Mwite Baptist Owande. Wanakataa wanaingia Kenya. Stanley Omondi wanaopoteza sasa, ni raha tu, wanakuja Kenya huku tena. Hosiana Baron Ochieng, pasi nakosa kufika, cheza vizuri kabisa Hosiana ili na sio saa 9 mtazamaji.
Kweli.
Kwa hivyo hufai kuondoka kwenye kiwambo cha runinga ya kwako, ukifuatilia kupitia anaingia moja kwa moja, wanapata kona baada wanakataa nyuma. Mohamed Ali anamchukua Kennedy Hosiana, Kennedy Hosiana anakuja
Unatengwa vizuri taratibu, lakini mhusika mkuu kutoka Kigali kwa maana Rwanda wamevaa kaptura
Hapana shaka watabiri ndege ya kurudi kule Khartoum. Ohag Ahmed amekuwa na kazi sana hasa wingi ya kushoto kumdhibiti mchezaji Ndayishimiye. Inakuonyesha kwamba ni mchezaji
sana, ameonyesha timu hizi mbili hadi kufikia sasa. Rwanda, Hakim Mutebi analeta kona, Mutebi Hosiana Kennedy anaijibu, lakini Mutebi ana Joseph Kisolo. Sehemu za kichwa chake mchezaji huyu mwite Abbas Cheyune kinafanya kazi sasa. Rwanda watapumua, lakini kidogo waupoteze mpira. Abbas Abubakar Mayanja anachelewa, Mayanja lakini anacheza kwa uzuri kabisa. Wa kwanza siku ya Ijumaa anaishinda mchezo wa pili siku ya Ijumaa. Yote hayo yatakuwa anateleza na kwenda chini hapa, namna gani za Ndayishimiye akiingia mchezaji Oliver Rukundo. Kwanza
ya Rwanda ameonekana kuwa na uhai. Dakika za kwanza 30 za mchezo amepiga mpira mzuri. Ukiangalia uwiano
Amewatiza mtu kwenye mkono, mwamuzi anasema nini? Anaingiza miguu yote miwili hapa.
Uganda dhidi ya Rwanda, angalia hapa, aliingia mzima mzima na kuchezea ngware kabisa.
Abdul Hakim Muhammad, lakini malengo yanakuwa mazuri kama anavyosema Yoshua, lakini shabaha inakosa kuelewana na malengo.
Kweli.
lugha ya mitaa pamoja na Kiingereza cha mbali Kifaransa ikiwa itawezekana, manake nikisema jina langu ni Michael Were Muhusia kwa Kifaransa.
Balthazar Ndayishimiye Hosiana kana katika hali nzuri kabisa, yani hapa hali ilivyo ni kwamba mashabiki wamemiminika. Tafsiri ya mwamuzi Al-Amin Al-Hadi Muhammad na
Amavubi Junior hawajakata tamaa, Hawajakufa moyo, bado wanajua wako na imani wanaweza kukomboa ikawa
Dennis Kisiriko kwa picha ambazo haziko hewani. Makori, ukiangalia tu upande wetu wa kushoto
Ya 16 mwezi wa 10 mwaka 2005 na nyota wa Migori Youth akaweka dude, lakini wapi, hakupewa sana katika mtanange wa siku ya leo na Wakenya.
Pascal Iradukunda Hosiana wanaweza kukubaliana katika kwa maandishi.
Asilimia 50-50 wanagawa. Kijana Ngavi
Louis Ingavi anaingia kwenye daftari la mwamuzi. Stanley Omondi anashindwa kuukanyaga mpira. Owande wanachukua tena sasa, huku ashaduguliwa mara moja. Sasa ni aangalie tu atajiweka sahihi namna gani. Benon Byiringiro, Benon
Ala wako makochi hapa ndani, na hasa hawa ni tegemeo na mustakabali wa timu ya taifa ya Kenya Harambee. Benson Omalo Odhiambo akaandika goli muhimu kabisa kwa Harambee Stars.
Rwanda wa Owande, Owande, Owande anawekwa chini, anakuja hapa Hosiana, Captain Hosiana kwake Sidi Paul taka uwanjani, ametupatia burudani, ametupatia starehe. Mimi kama Kakazema anasema kwamba
Kati ya dimba tena, jaribu kutoa minus, anza tena na mlinzi wa pembeni kulia, pasi na mafanikio. Pasi zao kidogo ni pasi mkaa, pasi ambazo
Taifa ya Sudan amejituma sana. Yasser Ahmed Boshara amepiga mpira wa kupendeza ajabu,
pembeni. Kata ndogo hii ya Mamboleo mjini Kisumu, bado ni uwanja wa vita hapa, uwanja wa mapambano. Wanaanza tena, piga mguso Kennedy, jaribu kutoa minus tena kumtafuta mlinzi wa kati kushoto, anafanya kazi nzuri, shughuli pevu, mhusika mkuu ila kupiga fataki walau kujaribu kumpa salamu mdakaji Eric Byiringiro ambaye kwa
lakini swali ni kwamba kocha wa timu ya taifa ya Sudan ataanzia wapi? Safu ya ulinzi ni butu, kiungo
anapoteza tena
kama ndiyo mpira tumelemewa, wanakaa na mpira kutushinda, lazima turudi nyuma wote ili tutafute mbinu ya kupiga kauta
pembeni huko kwa kasi iliyoje. Jaribu tena kati kati ya dimba, anapiga minus pembeni mkubwa.
bao nafasi. Tinyimana Elisa
Mnapomtazama Sibomana pia vile kujitengenezea nafasi ya kupata lishe bora. Dakika ni 45, 6 tayari zimekwisha katika Khartoum. Goli ambalo linafungwa kunako dakika 37 naye Ndayishimiye DD akileta tofauti kubwa.
taifa la Sudan
Muhimu sana katika kufanya mabadiliko hayo kusema la kweli, kwa mujibu wa walimu uwanja huu, na itoshe kusema kwamba ni mazingira tulivu, mazingira inayoruhusu mchezo.
Matatu ambayo refa alistahili kutoa kadi anga ya njano hajatoa. Kuna viatu vinauzwa rais.
Pambanaji hapa taratibu kwa ajili ya kujibu mapigo Ahmed Muhammad kati kati.
bado yuko chini. Yusuf anakataa. Kennedy Hosiana. Kwa kweli Tanzania hapa wanaonyesha ubora walionao, ubora ambao leo ni top. Sultan Bobo Sibomana, Hosiana Kennedy anaiwa napigwa kichwa huku na Balthazar. Kennedy Hosiana, Abdul Niyigena, Kennedy Hosiana, Jean Paul Irakoze, Hosiana Kennedy anaianza nyuma, David Okosi, Kennedy Hosiana nyuma kumtoa bado wanaingia tena sasa Wanyarwanda huku Jean Paul Irakoze kwa Kennedy Hosiana. Hosiana, mwamuzi wa katikati ya uwanja Anthony Kiri Emmanuel Dawood. Hosiana Kennedy, Abdul Niyigena, Kennedy Hosiana, mpira ni Rwanda. Hosiana Kennedy, Jean Paul Irakoze Kuwa mstaarabu kweli kweli, angalie mali ataipeleka wapi, kichwa kinafanya kazi ya Batibwe Okelo. Uganda 0 Rwanda 0. Lakini Rwanda walikuwa na kata rufaa baada ya Elisa Tigimana kuweza.
Ni akiwa amesimama tisti kabisa.
Wanaingia tena sasa huko, Batibwe anaambiwa ili rahisi sana. Mwite Abdul Igeza, Abdul Hosiana Akomaik Mbuvi Sonko, mheshimiwa, salamu zetu zipokee popote pale ulipo. Elisa wanaanza nyuma sasa huku Amavubi Junior Ivan Ruhamanyiko anaandamwa taratibu na Abubakar Mayanja. Kenneth Abbas Cheyune amefanya kila kitu sahihi. Tumpongeze goalkeeper Ivan Ruhamanyiko maua yake.
Amesimama tisti nyota wa Intare FC ya Rwanda. Kwanza pia na heshima yake, na heshima yake.
Umesema wa pili muhimu ama si wewe?
Ana mchezo
Oh. Yeah. Hosiana, michuano ya CECAFA kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka. Avuka mstari katikati uwanja Batibwe. Abubakar Mayanja anakataa katakata Didier Ndayishimiye.
ya Rwanda, ngoma kurushwa hii na amerusha haraka upesi. Saa hii sasa wasakamu tena, manake karibu na kwenda majira ya mapumziko, si mbali sana kutoka sasa.
Maana mbili zile za nyongeza, tunazungumzia sekunde 7 tu. Kennedy Hosiana, Kennedy Hosiana, Sultan Bobosi Bomana kwake Ronald Sultan Bobosi Bomana, Benon Byiringiro
Kubwa kabisa ujazo wa uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta mambo leo, na hawa wengi tu ni wenye kusubiria mechi ya pili ya nusu fainali Kenya dhidi ya Tanzania.
anatulia na ngoma makini kabla ya kuachilia fataki Kennedy
Jumla inakuwa 120 dakika, na iwapo kutakuwa na mshindi na kwenda matuta moja kwa moja, lakini hadi ni jukwaa kubwa lile la pembeni kabisa limejaa hadi pomoni na rangi ni mchanganyiko kabisa, bendera ya Rwanda.
na wanakwatuliwa, mtu anakwenda chini. Mwamuzi Al-Amin Al-Hadi Muhammad anasema cheza mpira. Huyu ni Jean Paul Irakoze anakwatuliwa, lakini mwamuzi anasema ngoma.